Leo acha tucheki majini ni viumbe gani? Majini wana nguvu gani? Majini wana faida au wana hasara? Acha nikupe habari njema kutoka Mama Kavumo, ambaye yeye atakutibia kwa dawa za asili kabisa. Yeye ni mtaalamu wa tiba za asili, atakutibia na wewe matatizo yako uliokuwa nayo, ufukara, magonjwa yasiyoisha, nuksi na vitu vingine vyote vinavyokusumbua. Mtafute Mama Kavumo na namba zake za simu, hebu ziandike sasa. Ni 071294 44 34. Itarejea tena 071294 44 34. Makala hii imeandaliwa na Mama Kavumo. Hacha tuanze kuisoma na kuisikiliza kwa makini. Majini ni viumbe wa kiroho ambao wamekuwepo katika imani za kale, hasa katika tamaduni kama vile za Kiislamu, Kiarabu na baadhi ya jamii za Kiafrika. Majini wanajulikana kwa kuwa na uwezo wa kipekee na nguvu za ajabu ambazo zinawawezesha kuingiliana na wanadamu na mazingira kwa njia ya kiroho, kimwili na kiakili pia. Sasa zifuatazo ni baadhi ya nguvu zinazohusishwa na majini. Keti hapo. Nguvu ya kubadilisha maumbo. Hawa majini, mojawapo ya nguvu kubwa za majini ni uwezo wao wa kubadilisha umbo na kuwa kitu chochote unachokitaka, iwe ni binadamu, mnyama au hata kitu kisicho hai. Majini wanaweza kujigeuza kuwa wanyama kama paka, mbwa, nyoka au hata upepo au moshi. Uwezo huu wa kubadilika unawezesha kujificha au kuwasiliana na wanadamu bila kutambua moja kwa moja. Kuna watu wanakutana hivi vitu. Unaweza ukajikuta unaanza kuongea, unaisikia sauti na kuongelesha, lakini hujui inatoka wapi. Sasa ukitaka kufahamu kwamba wakati mwingine unaweza kuwa unaongea na majini, basi mcheki Mama Kavumo, atakupa ishara kwamba hii sauti unaongea na majini. Majini wanajulikana kwa kujigeuza kuwa binadamu na kuchangamana na jamii za watu bila kujulikana. Hii ni moja ya nguvu zao za hila, ambapo wanaweza kuingiliana na wanadamu kwa madhumuni ya kupotosha, kusaidia au hata kulipiza kisasi. Kama kuna jambo ulifanya huko, basi anaweza akaja akakusaidia ama akakutandika na kitu kizito. Ili kujiondoa huko, mcheki Mama Kavumo. Nguvu za kiroho na uchawi wao waliokuwa nao. Majini wanahusishwa na uchawi wa viwango mbalimbali, kuanzia uchawi mweusi unaolenga madhara hadi uchawi mweupe unaolenga msaada. Wanaweza kutumia uchawi kusababisha ndoto za ajabu, kulaani watu au kuwalinda wale wanaowapenda. Anaweza kukupenda muda wote, mtu mbaya anapokuja kutaka kudhuru, basi yeye atakuwa nyuma yako. Inasemekana kuwa majini wana uwezo wa kuathiri nafsi za wanadamu kwa kuwafanya washindwe kufikiria sawa sawa, kupoteza mwelekeo, hata kuwafanya wapoteze fahamu. Majini wabaya wanaweza kuteka akili ya mtu kwa kutumia nguvu zao za kiroho, jambo linaweza kusababisha ugonjwa wa kiakili au tiba isiyo ya kawaida au tabia isiyo ya kawaida. Sasa unaweza ukajikuta una tabia fulani kinakutesa na unatamani sana kupona. Kuingia ndani ya mwili wa binadamu. Hii inafanyikaje? Katika baadhi ya imani, majini wanaweza kuingia ndani ya mwili wa binadamu na kumfanya mtu huyo kuwa mwepesi wa kushawishi kufanya mambo fulani au kumfanya ashindwe kuwa na udhibiti wa nafsi yake. Hali hii inajulikana kama kutawaliwa na jini, na mara nyingi inahitaji msaada wa waganga wa jadi au viongozi wa dini ili kumtoa jini huyo kutoka mwilini mwa mtu aliyeathirika. Sasa ukitaka kupata tiba hiyo, mcheki Mama Kavumo, atakusaidia kukuondolea hiyo tatizo unaokuwa nao. Jini amekuingia, anakusumbua, anakuendesha vile anavyotaka yeye. Majini wanaaminika kuwa na uwezo wa kudhibiti hali ya hewa. Wanaweza kuchochea dhoruba, upepo mkali, mvua kubwa au hata mafuriko kwa kutumia nguvu zao walizokuwa nazo. Katika baadhi ya hadithi, majini wabaya wanaosemekana kusababisha maafa ya asili kama njia ya kulipiza kisasi au kuwaadhibu watu tu kwa makusudi. Unaweza kukushangaa mafuriko yanatokea, kumbe wao wamesababisha. Ajali zinazotokea, kumbe wao wamesababisha. Na kuna hizo stori nyingi sana tunazisikia. Majini hasa wale wanaoishi baharini wanasemekana kuwa wanaweza kusababisha ajali za meli au kuzama kwa watu. Katika baadhi ya tamaduni za pwani, wavuvi waamini kuwa majini wanaweza kuingilia shughuli zao za baharini kwa kuleta mawimbi makubwa au kuzivuta meli chini ya maji. Tumezisikia meli kadhaa zimezama na zimepoteza watu wote. Juzi tu hapo kulikuwa kuna moja ya tukio huko Kongo, kivuko kimetumbukia. Kumbe unakuta tayari shughuli ya majini walishachukua roho za watu hapo, wameenda kufaidi huko kwenye ulimwengu wao. Acha tuendelee. Majini wana uwezo wa kutoweka ghafla au kujificha machoni pa watu. Wanaweza kuwa karibu na wanadamu bila kuonekana, lakini wakati mwingine hujulikana kupitia sauti au ishara nyingi za kiajabu kama harufu kali, sauti za ajabu au vitu huvunjika bila sababu ya wazi. Utashangaa glasi imekaa kabatini vizuri, mara kikikiki imepasuka. Jamani, hebu wekeni nyumba zenu kinga. Na Mama Kavumo yupo.
Atakupa kinga ya asili kabisa. Haya mambo haya yasiendelee kukutesa wakati mwingine. Majini wanaweza kusafiri umbali mrefu kwa haraka sana. Imani inasema kuwa wana uwezo wa kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa kasi inayozidi ile ya binadamu wa kawaida, na wanaweza kufika mahala popote duniani kwa muda mfupi tu. Hii inawapa uwezo wa kulingana kati au kusaidiana mambo mbalimbali kwa haraka zaidi. Baadhi ya majini wanaaminika kuwa na uwezo wa kuona matukio ya baadaye au kuelewa hatima ya mambo. Wanaweza kumshauri mtu kuhusu mustakabali wake au hata kumpa ishara za kinachotokea hapo mbeleni. Sasa ukitaka hayo, Mama Kavumo atakupa mwongozo mzuri sana. Mimi nakupa tu kwa sababu makala kaiandaa yeye, lakini yeye atakupa mwongozo mzuri. Majini wana uwezo wa kusoma mawazo ya wanadamu na kuelewa nini wanachokifikiria au wanachokipanga kufanya. Hii inawapa nguvu kubwa kudhibiti au kudanganya wanadamu kwa kuwa wanajua kwa undani akili zao na nia zao. Majini wabaya wana uwezo wa kusababisha magonjwa ya kimwili au kiakili. Wanadamu wanaathiriwa na majini mara nyingi huripotia maumivu ya mwili, maradhi yasiyoeleweka au matatizo ya akili kama vile wenda wazimu au msongo wa mawazo katika baadhi ya imani ya majini, ambapo majini pia wanaweza kusababisha ugonjwa sugu au kifo endapo watakasirishwa au kuchokozwa. Inasemekana kwamba majini wanaweza kuzuia mtu asipone kutokana na ugonjwa au hali fulani aliyokuwa nayo. Wakati mwingine mgonjwa anaweza kwenda kwa waganga wa jadi au viongozi wa dini kwa ajili tu ya matibabu ya kiroho ili kuondoa athari za jini. Majini wanaweza kuingia kwenye ndoto za binadamu na kumletea ndoto za kutisha au za furaha, kutegemea na nia yao wanaoitaka kwa huyo binadamu waliomfuata. Ndoto hizi mara nyingi huonekana kuwa halisi, na wakati mwingine mtu anaweza kuamka akiwa na athari za kimwili kama uchovu, maumivu au hisia za hofu. Lakini pia katika baadhi ya imani za kale, majini walihusishwa na utajiri wa ghafla. Watu waliingia mikataba na majini wanahusishwa na kupata mali isiyo ya kawaida au utajiri wa haraka, ingawa mara nyingi kulikuwa kuna masharti mazito au matokeo mabaya ya mikataba hiyo. Lakini pia majini wabaya wana uwezo wa kuleta majanga ya kifedha kwa kuharibu biashara, kuchochea ukosefu wa pesa au kusababisha mtu kufilisika ghafla tu. Mtu ulikuwa unaona mali zake kapotea. Sasa hili yote mengi, maisha yako unataka yaende vizuri, basi hakikisha kabisa kwamba unamfuata na kumtafuta na kuketi naye chini Mama Kavumo, ambaye yeye atakutibia kwa tiba za asili kwenye kila kinachokusumbua. Inawezekana majini mabaya wamekuingia, wamekuletea majanga kwenye biashara yako, fedha zako zimepotea potea tu, chuma ulete unapoteza pesa zako, lakini pia ulikuwa na mali zimepotea ghafla, basi Mama Kavumo atakusaidia. Cha msingi mpigie simu namba 0712 94 44 34. Narejea tena 0712 94 44 34. Endelea kubaki nasi, mengi mazuri yatafuata kwenye makala yanayoandaliwa na Mama Kavumo.